Weza kuendelea vipi kunapokuwa na ushuru ambapo Wakenya labda wanasema umepita kiwango fulani, tukizungumzia kuhusiana na finance bill na wabunge wako hapa?
Naam, asante sana. La muhimu ni hili kwamba hakuna kiongozi hususan rais ambaye ataingia katika uongozi atumie pesa zake kufanya uongozi ama kuendeleza uongozi. Hakuna. There is no government ambao wale ambao watawekwa katika serikali sasa ni pesa zao watumie ili kwamba waendelee miradi, waendeshe miradi, waendeshe serikali. Kwa hivyo uhusiano wa mwananchi, na hili ni muhimu sana. Mwananchi hayuko hapa nchini, you are not in this country for free. Hakuna mwananchi uko hapa nchini kwa uhuru wake. Unalipa ili uishi. Kwa hivyo utalipa ushuru ili wewe mwenyewe uchague viongozi waweke katika mamlaka, hususan serikali kuu, executive, ambao ni presidents na wengine, ili wao wakuongoze wewe. Kisha utoe pesa na mwingine atoe, tuwe katika jopo moja. Jopo hilo wao walikalie, wagawanye hizo pesa, pesa za barabara, pesa za KEMSA, zingine ziliwe, zingine zilete maendeleo. Huu ndio uhusiano kati ya serikali na mwananchi. Now, katika uhusiano huo hapa katikati tukaweka watu ambao kazi yao ni kuangalia wale ambao tumewapa mamlaka ya pesa zetu za ushuru wanazitumia kivipi. Tukaita oversight. Oversight hiyo inafanywa na bunge. Tumeelewana sasa kufikia hapo? Hivyo basi, iwapo tutakubali serikali iwe na majukumu zaidi kuliko yale ambao sisi ambao tunaipa pesa inatupita masikio. Kwa hivyo majukumu ya kununua ndege, ya kuleta vifaru, ya kubadilisha mfumo wa elimu ambao sisi ndio tunalipa, wa kuleta maendeleo ambao kutakuwa na serikali kuu na serikali ndogo, devolution, na mengine mengi, sisi ndio tunalipa. Hakuna mtu atalipa. William Ruto, Uhuru Kenyatta, Kibaki, Moi, wote hawakutumia hela zao za kutoka mfukoni. Kwa hivyo kama serikali iliyopita, na kakangu Mogaka amesema serikali ina ile corporate identity, ina mwendeleo hata kama hatamu ya kiongozi imeisha. Kwa hivyo kama kuna serikali iliomba pesa kupita pesa zetu ambazo ziko mfukoni, kiwango fulani ambacho lazima tupeane, hata ikiondoka leo, kesho, kesho kutwa, jukumu lile la kulipa hizo pesa ni yetu sisi wananchi, na si viongozi ambao wamekuwa pale. Ndio wao pia watalipa ushuru, lakini kwingi ni kwamba sisi ndo tunalipa. Kwa hivyo tupende tusipende, ile serikali hata kama tutaiangalia katika utofauti na sisi, ni sisi ndo tumeweka pale, na maamuzi yao yana mshikamano kama maamuzi yetu. Mwishowe ni kwamba lazima tujukumike kulipia serikali. Kwa hivyo kama China tuna pesa zao tutazilipa. IMF, World Bank na wale wote tumekopa pesa kutoka kwao. Je, ni sawa kuchukua pesa kisha tuzilipe kwa hali fulani ya faida kwa wale ambao tumechukua kwao? Inamaanisha kwamba pesa tunazipeleka nje. Ama ni vizuri ya kwamba tuchange zaidi kupitia kwa ushuru, ili mradi kwamba zile pesa ziwe hazitoki nje, zibaki hapa hapa nchini. Ikawa kwamba hakuna jibu sawia pale, kwa sababu mzigo wote unabaki na nani? Na mwananchi. Mwisho ni kwamba jambo la kwanza nadhani ya serikali ikiingia ni kutafuta ule mzigo wa mwananchi. Je, anauweza? Ndio, kulipa tutalipa, lakini ule mzigo tunampa anaweza. Kuna yale maendeleo ya moja kwa moja, maendeleo ambayo tunaweza kukaa yakakabiliwa baadaye, ili mzigo wa sasa uwe na afueni na mzigo wa kesho uwe na afueni. Mwenye kulifanya hilo ni nani? Kuna wale viongozi tumewapeleka kusimamia hilo, ambao ni wale wanaosimamia bajeti za nchi. Wale ambao wako katika executive ama taasisi ya urais, hao watasema ya kwamba tunataka kufanya hiki na hiki na hiki. Kwa mfano, kuongeza reli ya kutoka Naivasha kupeleka wapi Kisumu ni bilioni fulani. Wale ambao watasimamia bajeti ambao ni wabunge watasema ya kwamba ngoja kidogo, mazingira ambayo tuko nayo sasa si mazuri, tusitishe hili, linaweza kufanywa baada ya miaka 5, miaka 7, miaka 10. Lakini muhimu ni hivi ya kwamba ni kupima maji na unga. Mazingira ambayo tuko nayo sasa ni kwamba tumekopa sana na kwamba zile expenses ama majukumu ni makubwa kuliko miaka michache iliyopita.
Asante.
Inamaanisha ya kwamba lazima tuendelee kufunga kamba zaidi, lakini Kuwe kuna njia na mikakati ya kuweza kupenyeza zaidi rasilimali kutoka nje ili kwamba kuwe na afueni ya mazingira na hali ya gharama ya maisha hapa nchini.
Shukran, shukran.